Nimepata nafasi pia kutembelea ofisi zetu hizi za wizara yetu ya maji, kuwatembelea watu wa bonde RUWASA, lakini pia nimetembelea MORUWASA, lakini nimetembelea pia watu wetu wa ubora wa maji, lakini pia wenzetu hao wa MERUBI. Mambo matatu nadhani nimeyasisitiza. Jambo la kwanza, tuendelee kulinda na kutunza vyanzo vyetu vya maji. Wizara ya Maji ni uwepo wa rasilimali za maji. Maji ni usalama wa taifa. Panapokuwepo na maji toshelevu, tuna uhakika wa chakula, tuna uhakika wa kilimo cha umwagiliaji, lakini tuna uhakika wa nishati. Kwa hiyo maji ni uchumi. Kwa hiyo Wizara ya Maji kupitia mabonde yote nchini tuendelee kuhakikisha tunasimamia, tunafuatilia na kuendeleza rasilimali za maji tulizokuwa nazo nchini. Jambo la pili ambalo nimelisisitiza, tusizoee shida za wananchi. Pamoja na kazi kubwa na nzuri ambayo tumefanya, lakini yapo baadhi ya maeneo hayana maji. Kwa mfano, kwa hapa Morogoro, pongeze MORUWASA kwa kazi kubwa na nzuri anayofanya, lakini yapo malalamiko eneo la Mkundi, yapo malalamiko eneo la Lukobe, yapo malalamiko ya maji eneo la Mindu, lakini yapo malalamiko eneo la kwa Mkambarani. Sasa maelekezo ambayo nimeyatoa kwa management ya MORUWASA lakini pia na bodi ya MORUWASA kupitia mkurugenzi wa mamlaka ya maji Injinia Tamimu, kuanzia kesho na kuendelea watalala wataamka maeneo hayo ambayo nimeyataja, kuhakikisha wanaongeza nguvu maeneo hayo waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Eneo la tatu ambalo nimelizungumza ni juu ya uboreshaji wa huduma kwa wateja. Mwananchi anapoomba kuunganishiwa maji ndani ya siku 7 awe ameunganishiwa maji. Tunapozungumzia swala la maji, watu wapate huduma ya maji. Kwa hiyo swala la upotevu lazima tukabiliane nalo. Haiwezekani maji yaliyotibiwa, maji yaliyopampiwa yapotee tu, alafu mwananchi hana maji. Kwa hiyo hiko ni kipimo kwa watendaji wetu. Kwa hiyo wakurugenzi wa mamlaka zetu za maji zote nchini, kipimo chao ni swala zima la upotevu wa maji.